Paulina, unanieleza kitu gani? Mtu anakuja kituoni kwako na kuweka sumu, unaniambia nini? Eh? Yaani kituo chako kimekuwa ni danguro. Mtu anaweza akaja na akafanya chochote anachokitaka na kuondoka. Hii ndio ripoti unaniletea
Hapana mkuu.
sasa?
Aliyofanya hili tukio mkuu sio raia, ni askari. Na ndio maana aliweza kuingia na kutekeleza yale mauaji na kutoka kirahisi. Lakini mpaka sasa tunamtafuta kwa maana ametoroka.
Paulina, unadhani nani anaweza akakuelewa maelezo yako? Mtu kuja kwenye kituo chako na kufanya hivi.
Ni Kenneth mkuu. Ni yule kijana mpelelezi ambaye tulimpa ile kesi ya Toboatobo. Sasa hata huyu aliouawa mkuu, naye pia anahusika na ile kesi ya Toboatobo. Mimi naona amefanya hivi ili kupoteza ushahidi wa kuhusu ile kesi. Kwa hiyo mkuu, niko nalishughulikia hilo mkuu. Nadhani muda sio mrefu litafikia mwisho tu mkuu.
Paulina, nakupa masaa 24. Huyo mtu hawe ameshapatikana, la sivyo
Samahani mkuu, haitajirudia tena hiyo.
ha?
Nakuhakikishia mkuu, haitajirudia tena. Nitalifanyia kazi mkuu. Muda mchache tu nitakupa ripoti iliyokamilika.
Na kustiri kwa sababu tu ulifanya vizuri mwanzoni, la sivyo utaenda pabaya, na kuhakikishia utaenda pabaya. Na hii kesi ya Tobo imekukalia mkononi kwa muda mrefu sana. Ukishindwa niambie mimi, tumpe mtu mwingine, maaskari wako wengi. Ukishindwa kidogo niambie mimi, using'ang'anie. Umenielewa?
Ndio mkuu, nimekuelewa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mkuu.